Habari hii ni maarufu sana. Baada ya Yesu kufufuka, mnafahamu, wanafunzi walitawanyika. Kati ya wanafunzi wengine ambao hawatajwi sana ni akina Kleopa. Walikata tamaa. Ukisikia mazungumzo haya inaonyesha wanasema tulimtumaini, ndio tuliyemtegemea, tulijua ndiye atakayetukomboa, tumeamua turudi kijijini. Unaona kabisa yale mazungumzo yalikuwa ni mazungumzo ambayo tayari wamekata tamaa. Lakini jambo la pili tunaloliona wakati wanazungumza habari za Yesu, yaliyotokea mpaka akauawa, mpaka sasa wao wanaondoka wanarudi kijijini kuendelea na maisha yao. Habari za Yesu hapana. Hawa walikuwa ni wanafunzi kabisa, hata kama hawatajwi sana kwenye Biblia. Anasema mtu mmoja akaambatana nao. Sasa ilikuja kugundulika yule mtu ni nani mbele, kwa sababu wakati wanazungumza habari za Yesu na namna wakubwa wao walivyomfanyia, Yesu akajitokeza kwa sura nyingine na akaanza kuwahoji maswali bila kujitambulisha. Kumbuka ndiye amefufuka. Unajua Yesu baada ya kufufuka hakupaa, alikaa siku 40 akiwatokea watu mbalimbali ili kutunza ushahidi ya kwamba Yesu yuko hai. Kwa sababu kama angelifufuka tu na kupaa, mpaka leo watu wangeendelea kubisha kwamba Yesu hakufufuka. Kwa hiyo ilibidi aweke ushahidi kuwatokea watu mbalimbali. Mpaka leo tunasoma ya kwamba Yesu yuko hai, ya kwamba Yesu amefufuka, ya kwamba Yesu hakuishia kaburini, ya kwamba Yesu siku ya tatu, watu kadhaa. Kwa hiyo kati ya watu ambao waliwatokea ni hao wanafunzi wawili, ametajwa mmoja jina Kleopa. Sijui kwa nini huyu mwingine hakutajwa. Mimi nitaendelea kufanya utafiti mpaka nimgundue kwa nini mmoja atajwe mmoja asitajwe. Yaani mpo wawili, alafu mwenzako anatajwa jina, wewe hutajwi. Lazima utajiuliza maswali. Hata kwenye utambulisho, kama mwenzako ametambulishwa hujatambulishwa, unajiona kama vile umedharauliwa hivi. Yaani mwenzako ametambulishwa, tulikuwa wote. Kwa hiyo inabidi watambulishaji tuwe makini sana, kwa sababu kwa nini atajwe mmoja mmoja asitajwe? Kwa hiyo huyu Kleopa ndiye alikuwa mzungumzaji sana, inaonyesha ndio maana alitajwa. Alikuwa anaongea kweli. Yule mtu anasema mnazungumza mambo gani? Wanasema wewe ni mgeni, mambo yaliyotokea kwenye mji huu, wamemkamata Yesu wa Nazareti, wamemfanyia hivi na hivi na hivi. Anasema mambo gani? Unajua Kleopa mkali akasema wewe ni mgeni. Amekunja uso, anamkaribia bila kujua maskini anayemkaribia ni nani. Unaweza ukawa unamkaribia mtu hujui kumbe unayemkaribia ndio Yesu mwenyewe. Unamfanyia mtu kitu, kumbe unayemfanyia ni Yesu mwenyewe. Ndio maana hata tunapopokea wageni tuwe makini. Jana nikiwa kule Ifupa narudi sasa, gari lilileta shida kwa sababu ya milima na mawe. Kwa hiyo ninapopandisha mlima, mlima ulikuwa unagoma. Sasa nimefika mahali nikataka niingie kwa fundi atengeneze ile exhaust. Tukatafuta fundi tukamkosa. Akaja bibi mmoja akawa ananifuata. Kila nikienda huko ananifuata. Kila nikienda huko ananifuata. So bibi mbona ananifuata fuata? Nikasema, "Hey bibi unasemaje?" Akasema, "Naomba shilingi 500 tu. 500 tu." Mimi nilikuwa sina 500, nilikuwa na 10,000 10. Nikasema nimpe 10,000 yote. Nikiishiwa mafuta huko mbele nitafanyaje? Nikamwita ma mwenyekiti njoo. Akaja, una 500 au 1000 hapo? Akasema na 1000. Mpe huyu bibi. Akachomoa 1000 akampa yule bibi. Yule bibi akataka kuleta mkono, nikataka nimshike mkono akakataa. Akasema nataka nikuguse kichwani. Nikainamisha kichwa. Nikasikia sauti, sio wote nafanya hivyo, lakini nilisikia inamisha, nikainamisha akanigusa. Akamgusa mke wangu, afu akasema msafiri salama. Sasa sikilizia, tumetoka pale. Yule fundi ameangalia, anasema hakuna shida. Nendeni tu mtafika. Kwa hiyo tumeanza, tumekwenda miteremko, sasa milima, kwanza kupanda milima. Kumbuka na gari huku nilikotaka kwenda kupitia Kikondo nimeshindwa, nimegeuza njia nitokee Mswiswi. Milima nayo iko hivi. Sasa nisiseme mengi, lakini tulipanda kwa shida hivyo hivyo, tukapanda milima yote, tukapanda, tukapanda, tukashuka, tukafika Mswiswi, tukafika mpaka Hapa kwetu. Lakini nikamkumbuka yule bibi. Kumbe yule bibi inawezekana ni malaika wa Mungu, hata kama anafahamika kwenye kile kijiji. Lakini Mungu alimtuma ili atusaidie, amtumie kwa ajili ya sisi kuhakikisha tunapanda ile milima na tunatoka. Kwa hiyo huyu Kleopa anamkemea, ajui kwamba anayemkemea ndio msaada wake, ndio Yesu wa Nazareti, ndiye mfufuka. Kwa hiyo katika kupokea wageni uwe makini, kwa sababu Mungu wakati fulani anaweza kumtuma malaika wake kwa sura ya kibinadamu. Sasa Kleopa alipokemea akaeleza, Yesu akaanza sasa kwa sura nyingine akaeleza jinsi maandiko yanavyosema kuhusu yeye atakufa, atateswa. Lakini baadaye Biblia kuna mstari inasema ikafika jioni sana, wakati wanatembea masaa mawili, anasema akajifanya. Hebu sema akajifanya.